Wa Simba tayari mapema wako hapa uwanjani, tuzungumze nao pengine kuelekea mchezo huo. Na siri ni nini kuja hapa mapema uwanjani hivi? Bwana, mambo vipi rafiki yangu?
Safi kabisa, mambo yako vizuri.
Mambo yanakwenda? Wanakwambia unyama ni mwingi.
Ubaya ni ubwela. Ubaya ubwela.
Sio unyama ni mwingi.
Unyama upo kabisa, unaona kuanzia kichwani hadi mguuni.
Ndio.
Mguuni ndo kuna white, lakini suruali, tisheti, ahadi ya uwekundu watupu.
Umetimiza ile ahadi ya kusema kwamba
Hata mkoba uliobeba senene ni mwekundu. Ni mwekundu unauona.
Ndio.
Ubaya ubwela kabisa. Unyama ni mwingi. Tumekuja hapa mapema kwa sababu kilichotuleta hapa bana ni kubeba kombe, sio ushindi tu.
Ndio.
Kwa sababu kuna mfumo unasema eti ushindi, ukishinda moja una kitu, ukishinda 2-1 hamna kitu, 3-1 vile vile hamna kitu. Sasa sisi ni kubeba hii, tunabeba ushindi wa goli 3 hadi 4 ni lazima, na tunaweza kufanya hivyo, tunaweza kufanya hivyo, tunaweza kufanya hivyo.
Meli. Safi. Ndio.
Ushindi tunaweza, tumeshafanya wengi, tumempiga Oloya, tumempiga Vita, tumempiga Nkana 3-1. Sasa hawa Berkane sio 3-1, hawa ni 3-0, 4-0. Hapa tunabeba kwa kishindo. Na nilichokigundua hapa Zanzibar bwana, toka nimekuja, nimeingia jana saa 6:30 hapa nimeingia boti ya saa 3:30 nikaingia saa 3:30 hapa.
Ulikuwepo toka lini? Jana juzi? Ndio.
Ila nilichokiona hapa bana, sijui rais wa hapa kafanya jambo gani. Sijalipia boda boda hata moja.
Kwa nini?
Wamenipandisha kutoka Kwerekwe kule, wamenipeleka kule Michungwani, wananipeleka bure bure tu. Nimelala kule kwa Kizimkazi kule, nimelala jana usiku, nimelala huko. Lakini baba, sijalipia hata boda boda.
Ndio.
Kumbe alipolipia uwanja kwamba yani Rais Hussein alisema Simba alipii chochote.
Alilipia vyote?
Kumbe hata sisi mashabiki kutoka mbali bwana. Baada ya kusema mimi wa Bukoba sijaelewa. Sijalipia chochote, naingia bure, napanda boda boda bure. Na nimeenda Kwerekwe kule, nimeenda bure, nimeenda kule Michungwa, nimeenda bure Mchungwani. Yaani baba ni raha tupu. Sasa niwaambie mashabiki wa Simba walioko hapa Zanzibar waje tujaze uwanja mapema ili Waarabu wapelekane hawa watetemeke, waone Simba baba tulikopa kwa Mkapa, kumbe amani kwao.
Ndio.
Hapa amani ni nyumbani.
Ilikuwepo kwa Mkapa?
Sasa kwa Mkapa walikwepa wao, wakaona tukienda mule wananyongwa kwa sababu Simba ni mazoea yake.
Ndio. Kwa hiyo machinjio yamehamia New Amani.
Machinjio yamehamia hapa, ndio unaona hata mimi kutoka Misenyi niko hapa. Lazima tuwanyonge tubebe kombe letu. Hii sio kushinda tu. Tunatoka hapa siku ya Jumanne tukaenda kwa kichwani, tumebeba kichwani. Simba tumebeba kombe kichwani.
Mnatoka mkiwa? Wanakwambia sasa usiku wa deni hauchelewi kukucha. Kumekucha, amebakia masaa.
Tulihesabu mwezi, miezi, ukaja mwezi, zikaja wiki, ikaja siku. Sasa ni masaa yamebakia kama matatu tu manne. Twende kuchukua kombe letu. Iwe historia wanayotuambia mwaka 1993 Rais akiwa Ali Hassan Mwinyi kule Tanzania bara, na sasa hapa Zanzibar visiwani rais ni mtoto wa Hassan Mwinyi, mtoto ambaye anaitwa Hussein Mwinyi. Amefanya makubwa mengi, ukipita unayaona, na kwenye soka amewekeza vibaya mno. Uwanja ni mzuri, pichi inalipa, na sisi mashabiki tumetimiza wajibu wetu.
Okay, shukrani sana.